Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Jumanne ya leo tarehe 29 mwezi wa kwanza 2019. Katika juma la tatu la kipindi cha mwaka C wa kanisa. Somo letu la tafakari ya leo linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 3 aya ya 31 hadi ya 35. Wakaja mamaye na nduguze, wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita, na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, "Tazama, mama yako na ndugu zako wako nje, wanakutafuta." Akawajibu akisema, "Mama yangu na ndugu zangu ni akina nani?" Akawatazama mama yangu na ndugu zangu, kwa maana mtu yoyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Neno la Bwana. Ujumbe wa leo, ndugu wa kweli wa Yesu ni wale wanaotimiza mapenzi ya Mungu. Imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu na kwa Kristu inatupatia furaha, upendo, amani kubwa sana katika mioyo yetu. Hii inaonekana hasa tunapopenda kuwahudumia ndugu zetu kwa jumuiya ya Mungu. Na kupitia neema za Mungu tunaunganishwa na Kristu, kwani pasipo yeye hatuwezi kuyafahamu vyema mapenzi yake ambaye ni mfalme na Bwana wa ulimwengu. Wapendwa taifa la Mungu, katika tafakari yetu ya siku hii ya leo, Yesu Kristu anatualika kufuata mapenzi ya Mungu. Yesu anatuambia kuwa ndugu wa Yesu ni wale wanaotimiza mapenzi ya Mungu. Rejea Injili ya Luka sura ya 8 aya ya 21. Kristu anaonekana kutoridhishwa na namna ndugu zake walivyotamani. Yeye mwenyewe anaonesha mfano, hajajimilikisha na familia au jamaa fulani tu kama ndugu zake pekee. Anatuonesha kuwa undugu wa damu sio hoja sana mbele za Mungu, bali undugu wa kiroho katika upendo kwa Mungu na jirani. Yesu anavyowapenda ndugu wa kiroho inawashangaza wengi. Ndugu zake wanashangaa, wanashindwa kumwelewa. Lakini ndugu zake Yesu wanafikiri kuwa amewasahau. Hivyo wanamtupia lawama, chuki na manunguniko. Wanaamua kuja kumuita. Rejea katika Injili ya Mathayo sura ya 12 aya ya 46. Lakini Yesu anawauliza, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Jibu linatolewa, ndugu wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristu ni wale wanaotimiza mapenzi ya kweli ya Baba, mfano kushika amri za Mungu, kuishi maisha ya sakramenti, maisha ya sala na maisha ya jumuiya. Hivyo Bwana wetu Yesu Kristu anatutaka tusiwe vipofu tunaoweza kusababishwa na ndugu zetu wasiokuwa na matashi mema katika maisha ya kumfuata Kristu, hasa katika jukumu la kutangaza Injili kwa mataifa. Anatutaka kuepukana na ubinafsi, chuki na masengenyo. Haya yote yanatimilizwa kwa kuwa na utii kwa Mungu, imani thabiti na upendo wa dhati na wa kweli kwa Muumba. Leo Bwana wetu Yesu Kristu anatoa jibu na msimamo. Anatuambia kuwa lazima tufate familia ya kweli, familia ya Mungu ambayo ndiyo inayotimiza wajibu wake katika kanisa. Pia Yesu Kristu anatuonesha na kutupatia picha ya kuwa kuna mahusiano ya familia kwa ndugu wa damu, mfano baba, mama na watoto, kaka, dada na umbu. Rejea Mathayo sura ya 13 aya ya 55, na Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 3. Na pia kuna uhusiano wa familia ya maisha ya kiroho ambayo ndiyo ya muhimu. Ni hii familia inayotudai kutimiza majukumu yetu kama makuhani, manabii na wafalme, sambamba na kuwa walimu wa kanisa kupitia sakramenti ya ubatizo. Ni katika hili pia tunapaswa kuhubiri, kupokea, kusikiliza na kulitangaza neno la Mungu kwa watu wote. Na hili ndilo jambo kubwa tunalohimizwa na Bwana wetu Yesu Kristu katika siku ya leo. Hivyo inatupasa kupambana vikali na umimi au binafsi kama ndugu zake Yesu walivyomdai, awatumikie yeye, awatumikie wao, na asije akaenda katika mataifa mengine. Hata kama Yesu alikuwa anaipenda sana familia yake, ndugu zake, lakini anaamua kuachana na matarajio binafsi, yani ya watu wachache, ambayo yalimdai kuitumikia familia yake peke yake tu. Anaamua kutimiza matakwa na mapenzi ya Mungu kwa kuwahubiria na kupeleka Injili kwa watu wote. Na huu ndio wito aliotuachia. Rejea katika Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 12. Changamoto tunazokumbana nazo hasa katika kujishikilia zaidi katika kuitumikia familia na kumsahau Mungu, tunashuhudia wazi kuwa mara nyingi tunapojifungamanisha na familia tunatengeneza ukuta na kutufanya tuwe vipofu, yaani vipofu wa imani na viziwi wa neno la Mungu. Na hii inatufanya tushindwe kuona na kupambanua vyema wito wa Mwenyezi Mungu. Maelfu wamehangaika. Hivyo Bwana wetu Yesu Kristu anaendelea kutoa mafundisho kuwa familia ya kweli ni ile inayokusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu. Ni ile familia inayotoa msaada na huduma na majitoleo mbalimbali kwa Mungu na kwa kanisa. Kwa kufanya hivyo tunatimiza mapenzi ya Mungu na si vinginevyo. Familia ya kweli lazima iwe kivuko na sehemu nzuri ya meli kuanzisha safari yake, yaani safari ya kupeleka neno la Mungu. Wapendwa ndugu zangu, Yesu anaendelea kutuonesha kuwa katika utume wetu lazima tuwe na vipaumbele. Vipaumbele hivi ni zaidi ya familia, ndugu zetu na marafiki zetu. Mapenzi na matashi ya Mungu lazima yatimizwe katika jamii zetu na katika taifa la Mungu ili kuweza kukamilisha lengo na mpango mkubwa wa kumtumikia Mungu kwa ndugu zake, hasa katika maisha ya kiroho, na ndipo katika mapenzi ya Mungu yanatimilika. Kama Mtume Paulo anavyotuhakikishia kuwa wana wa Mungu ni wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Rejea Warumi sura ya 8 aya 14. Ni heri kwa mtu anayeshika neno la Mungu na kutimiza mapenzi yake. Rejea Injili ya Luka sura ya 11 aya 27 hadi ya 28. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imetolewa na mimi Frateli Abel Kusundu Alois wa Jimbo Kuu la Mwanza, mwaka wa pili wa teolojia, Seminari Kuu ya Kipalapala, Tabora.